Diamond Platnumz amefunguka mazito kwenye Instagram akielezea kuchoshwa na skendo ama tetesi ambazo zinazungumzwa hivi karibuni za kwamba ametembea na huyu, katembea na yule. Ameandika ujumbe huu ambao ni mkali kidogo, lakini nadhani ni baada ya kuchoshwa na hizi tetesi. Amesema mara Diamond kamla huyu, mara sijui nasikia anatembea na huyu, mara oh sijui inasemekana juzi alikuwa na huyu. Yaani kila ukiamka limezuka jipya, utadhani yangu ina sukari au unakojoa dhahabu. Hebu niacheni kidogo, niko bize na hangaika kuipeleka Bongo Flava yetu duniani. Sijamkaza yoyote na sina mahusiano na yoyote anayetajwa. Na siku pia nikimaliza mahusiano yangu na aliye South na nikawa na mwingine, na ikifikia kuliweka wazi, nitaliweka wazi mwenyewe, maana hakuna kitakachonizuia. Ndiyo kwanza nina miaka 28, sijaoa, na hata nikioa naruhusiwa niwe na wake wanne. Period. Huu ujumbe ni mzito kwa kweli, mzito sana, na mimi niki read between the lines, mstari ambao una utata zaidi ni ule anaosema kwamba nikimaliza mahusiano yangu na yule aliye South na nikawa na mwingine, na ikifikia kuliweka wazi nitaliweka wazi mwenyewe, akimaanisha aliye South ni Zari the Boss Lady. Kwangu mimi ni kind of disrespectful, amemkosea heshima Zari pamoja na hao wanaendelea.
Yeah. Yeah.
What do you think?
Yaani mama wa watoto wako wawili ambaye umezaa naye watoto wawili, unashindwa hata kumaddress hata Mama Tiffah au Mama Nillan, ni kumkosea heshima kabisa. Sijapenda. Na hivi hapa kuna mtu kanitumia hapa nani message kwamba Zari yuko Snapchat. Uko Snapchat amemjibu.
Like,
Ati nini yule wa wapi hana jina, yani akimaanisha hana jina, ati Mama T una chako huku, una chako huku. Can I be left out of this drama please? Naomba. Unaona eh? It's kind of Zari amekasirika sana sana, na kwa huu ujumbe alioandika Zari, it seems kwamba they are over.
it's over guys.
It's over.
This is official kwamba hawa watu wawili this time is over, kwa sababu kama Zari amefika stage amesema kwamba hauna chako huku, kwamba hata wale watoto like umepoteza muda wako, na tunaona kwamba alibadilisha pia hata kwenye bio akamtoa Diamond.
Una chako huku.
Kwa hiyo kama hataki kabisa kuassociate jina la Diamond na watoto wake, like amechoka sana.
Yeah. That I say so sad.
Huu ndio mwisho wa Zari na Diamond, lakini nadhani Diamond hiki alichokiandika leo ndo amemalizia kabisa, cause hiki ambacho amekisema, cause mara ya kwanza tu nimeona hiyo sentensi nikajua lazima Zari ataumia sana, na unaona pale pale naye amegusia kwamba hana jina yule wa South nani, na kwamba hata akiachana na huyo akaanzisha mahusiano na mwingine ataweka wazi na hakuna wa kumzuia, kwa sababu yeye bado ana miaka 28, hajaoa, na hata akioa anaruhusiwa kuwa na wake wanne.
Unaona? Unaona? Nani? Nani? Yeah, lakini hiyo ya kuandika yule wa South ya kwa kweli mimi sijaipenda kiukweli. Mimi binafsi sijaipenda. Yaani ni kama vile amemkosea, maybe ameandikia hasira kwa kile ambacho kinaendelea sasa hivi Instagram kwenye mitandao ya kijamii, kwamba kuanzia pre-birthday yake ile kabla ya birthday, yani kumekuwa na mambo mengi, mara katoka na huyu, mara alikuwa na huyu, mara amelala na huyu na huyu, mambo mengi.
Ama ameandikia hasira.
Nadhani hiyo kitu imempa hasira ndo kaandika huo ujumbe, lakini alishindwa hata kumaddress kwa jina la either Mama Tiffah ama Mama Nillan, eh? At least angemuaddress kwa hivyo, lakini kwa yule aliye South,
Upande huo aliandikia kwa hasira, lakini mi nadhani hata kama angekuwa na hasira ni bora asingeweka hata hiyo sentence. Yani angeandika yote, lakini sio kusema aliye South.
aliye South.
Because sometimes katika relationship hizi mnaweza mkabishana na mpenzi wako, then kuna neno baya sana ukaliongea kwa hasira, lakini baadaye ukaja ukagundua kwamba you made a very big mistake.
Yeah, ni kweli.
Inatokeaga ya hata mimi na wewe sometimes. Sometimes naongea neno baya sana, lakini baadaye nakuja kusema why did I say that?
Yeah, na, yeah. Yeah, najua mara, yeah, it's normal.
It's normal. Yeah.
It's normal.
So hii imemuumiza sana Zari, na pengine sasa paka ameamua kusema hivi kwamba huna chako, can I be left out of this drama?
Una chako huku.
Na drama akimaanisha drama, Hamisa Mobetto amemshtaki Diamond Platnumz, mpeleka mahakamani kwamba apewe Amemdhalilisha by the way, na vile vile anataka hajamwomba radhi.
Yeah, amemweka. Yeah. Hajamwomba radhi kwa kumdhalilisha, makosa ambayo ame mention kwenye kufungua mashtaka kwamba hajamwomba radhi. Kwa hiyo anataka Diamond amwombe radhi kwa kumdhalilisha yeye na mtoto wake, na pia atoi huduma kwa mtoto, atoi pesa za matumizi ya miezi miwili sasa, hatoi pesa za matumizi kwa mtoto.
Miezi miwili.
Kwa hiyo Diamond ana mashtaka mawili ya kwenye mahakama ya watoto.
Kuna mahakama ya watoto. Like what do you think kwamba Hamisa kwenda mahakamani sasa hivi?
Unajua kwa wenzetu child support yani ni yani ukimzalisha mtoto kwa wenzetu wazungu ya ni lazima yani kila mwezi huo unatoa nani child support kwa mwanamke uliyemzalisha.
Mama, ukizalisha. Oh, wenzetu wako smart. They are very smart.
So mi naona kama hatoi hela ya matumizi ni sahihi kabisa kwa Hamisa kumchukulia hatua.
Sijui Diamond atakuwa na ni binadamu aina gani, I don't know. Lakini kwa kama mimi kwa mfano ningekuwa niko katika situation kama hii, nadhani ningekuwa na stress sana. But kama yuko normal, bas it's something else. Cause kwa Zari kumewaka, huku kwa Hamisa kumewaka. So where is the peace? Labda sometimes situations kama hizi zinakuta unafanya maamuzi mabaya kwamba labda unatembea na sasa unaamua kutembea na wanawake wengine tu.
Ya. Wote na unaweza ukatembea na wanawake 100 then bado unakuwa uko desperate, unakuwa yani how, yani I say yani kwa,
Yeah. But cause hiyo impact yake ni mbaya zaidi, cause sometimes katika situation kama hizi ndio mtu anajikuta labda anapata magonjwa ama anafanyaje ama anampa mwingine mimba tena.
Yeah. Na nampa mwingine mimba bila kutegemea kabisa, linakuja linalipuka tena jingine.
Yeah. Yeah. Jingine tena.
So yani ni sasa hivi kwa kinachoendelea sasa hivi Diamond Platnumz yuko kwenye situation mbaya sana, kwa sababu ni back to back.
Mbaya, mbaya. Mashabiki wanapaswa kumuombea.
Yani matukio ni back to back, linakuja hili linatoka linaingia hili na so I think najua hapo alipo ana stress.
Yeah. It's too much. Yeah.
Yeah, you can tell.
Ndio maana nikasema kama hana, but he's something else. But nikivaa viatu vyake mie hapa, I see, sijui yuko katika situation gani. Anyways, wewe pia una nafasi ya kuchangia karibu kwenye hiki ambacho kimeongea too much drama so far kuhusu Diamond, kuhusu Hamisa, kuhusu Zari.
That is too much.
Yani ni back to back, back to back. Wewe pia karibu uweze kutoa maoni yako, au sio?